Maisha yetu ili yawe na maana, lazima tuwe ni watu ambao tunaishi kwa kuwa na maono. Maono ndio yanayapa maisha yetu kuwa na maana. Sasa maono pia tufahamu kwamba maono ndio hatua ya msingi ya kwanza kabisa ya kuyafanya yasiyoonekana kuonekana. Nataka leo nikushirikishe mambo ya msingi ama faida za kuwa na maono kwenye maisha yako ambazo ni muhimu sana ukazifahamu kama mwanadamu, na kama Mungu amekupa neema ya kuendelea kuishi ni muhimu sana ukazifahamu. Maono kwa maana rahisi, maono ni picha ambayo inakuonyesha kule unapoelekea. Maono ni picha ambayo inakuonyesha kule unapoelekea, ni picha ya kifikra ambayo inakuonyesha kule unapoelekea, ama inakuonyesha baada yako, ama inakuonyesha kesho yako. Na tuna watu wengi sana ambao wanaishi maisha ambayo hayana maono yote, hana maono yote. Anaamka kwa sababu ameamka kwa sababu kumekucha, na anaenda kulala kwa sababu pamekuwa usiku, lakini ni mtu ambaye haishi kwa yale maisha ambayo yanakuwa yana maana. Mchango wake kwenye maisha haya haupo, lakini kwa sababu tu anakosa maono. Sasa kuna faida gani za kuwa na maono kwenye maisha yetu? Faida ya kwanza ya kuwa na maono, maono yatakupa kuwa na mwongozo ama mwelekeo kwenye maisha yako. Yatakutengenezea mwongozo na mwelekeo kwenye maisha yako. Utakuwa ni mtu ambaye unafahamu rasilimali zako uzielekeze wapi. Utakuwa ni mtu ambaye unafahamu muda wako uelekeze wapi, nguvu zako pia uzielekeze wapi. Tumekuwa ni watu ambao hatujafanikiwa kwenye maisha na kwenye maeneo mengi sana ya maisha yetu kwa sababu tumetapanya nguvu kwenye maeneo mengi sana. Tumetapanya fedha kwenye maeneo mengi sana. Mtu anafanya hiki, kesho ameacha ameanza kingine, kesho ameacha ameanza kingine, kesho ameacha ameanza kingine, au anatumia fedha amenunua hiki, amenunua baadaye akihitaji ananunua kingine. Na tumejikuta ni watu ambao tumetapanya hizi nguvu na tumetapanya rasilimali fedha na tumetapanya pia muda wetu, pia tumetumia kwenye mambo mengi ambayo tusingehitaji kwenye maisha yetu. Lakini sababu ni kwa sababu hatukuwa na mwelekeo ama mwongozo wa wapi hizi rasilimali zetu ziweze kuelekea. Kwa hiyo maono, faida yake ya kwanza, yatakujengea nidhamu na uelekeo sahihi wa maisha yako ambao utakuwa unaofuata. Lakini faida ya pili ya kuwa na maono, maono yatakuwezesha pia kufanya maamuzi sahihi. Maono yatakusaidia na kuwezesha kufanya maamuzi sahihi. Kwa nini? Kwa sababu jua kwamba maisha ambayo unayaishi leo ni kwa sababu ya maamuzi ambayo uliyafanya jana. Lakini pia maisha ambayo utayaishi kesho ni kwa sababu ya maamuzi ambayo unayafanya leo. Kwa hiyo maisha ambayo unayaishi leo au maamuzi ambayo utayafanya leo ni mbegu ya maisha ambayo utayaishi kesho. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua ni maamuzi gani unayafanya kwenye maisha yako. Kwa ndio maana nikasema maono, unapokuwa na maono yatakusaidia na kujengea nidhamu ya kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwenye maisha yako. Muhimu sana hiyo. Jambo la tatu pia, maono yatakusaidia kushinda changamoto zako. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao una ups and downs. Kuna mambo yanatokea leo unajikuta uko juu, kesho unajikuta uko chini, mambo yametokea, changamoto ni nyingi sana. Lakini nguvu mojawapo ambayo itakusaidia sana kushinda hizi changamoto zako na ukajikuta ni mtu ambaye unaendelea mbele kila siku ni kuwa mtu mwenye maono, kwa sababu maono yanakuwa na msukumo ndani ambao unakusukuma kwenda hata kuzikabili zile changamoto zako, kwenda beyond ya changamoto ambazo unakutana nazo. Lakini kuna watu wengi sana ambao anafanya vitu na anafanya mahali fulani, akivunjwa moyo na watu anaamua kukiacha kile kitu na anaamua kuzira. Ukijikuta ni mtu wa namna hiyo, basi maono yako hayajathabiti. Lakini maono thabiti yanakusaidia kushinda changamoto ambazo unazo. Na nikwambie sentensi hii pia, maono yako yanapokuwa na nguvu kuliko changamoto zako, utaendelea mbele. Lakini changamoto zako zinapokuwa na nguvu kuliko maono yako, utakata tamaa na utaishia njiani. Lakini nakushauri uwe na maono ambayo ni thabiti, ambayo yatakupa nguvu ya kuendelea mbele hata zaidi ya changamoto zako ambazo unakutana nazo. Lakini jambo lingine la nne la kufahamu pia, maono pia yatakusaidia kukuchagulia marafiki sahihi. Mtu mmoja akawahi kusema kwa sentensi ya Kiingereza akasema, our association determines our destination. Our associations determine our destinations. Kwa maana kwamba kampani zetu au marafiki ambao tunakuwa nao ndio wanaoamua pia hatima zetu ziweje. Marafiki zetu ndio wanaamua hatima zetu. Kwa maana watu ambao unakuwa nao unajizungusha nao, kama ni watu ambao wamekusudia kupiga hatua, na wewe utapiga hatua. Kama ni watu ambao wamekusudia kushindwa, na wewe pia utakuwa ni mmoja wa wale walioshindwa, kwa sababu marafiki zako ndio wanaoamua hatima yako pia iweje. Kwa hiyo maono haya yatakujengea nidhamu na kukusaidia pia kuwa ni mtu ambaye una marafiki ambao ni sahihi kwenye maisha yako. Lakini jambo la tano na la mwisho pia, tunapoangalia faida za maono, maono yatakujengea Tumaini. Hii nayo ni muhimu sana kwa watu wengi sana ambao hata wakati mwingine wamefika mahali wa kuyaondoa maisha yao kwa kujiua kwa namna moja ama nyingine. Wamefika mahali ya kuingia kwenye mkumbo wa tabia mbaya za ulevi uliokithiri, madawa ya kulevya au tabia fulani mbaya sana zilizokithiri, ni kwa sababu kuna tumaini walilipoteza kwenye maisha yao. Kwa hiyo akaamua aishi ili mradi basi ilitakavyokuwa na iwe, lakini kwa sababu kuna tumaini ndani lilipotea. Tumaini ni kuwa na yale matarajio kwamba kuna jambo jema litatokea, hata kama mazingira yako leo hayakuruhusu, na yumkini elimu yako ama historia yako inakuonyesha kwamba ni mtu ambaye ni mtu duni, ni mtu ambaye umeshindwa, ni mtu ambaye huwezi kupiga hatua. Lakini unapokuwa na maono yanakujengea tumaini ya kwamba kesho yako inaweza ikawa bora kuliko leo yako ilivyo, hata kama mazingira yako hayakuruhusu wala hayaonyeshi picha ya kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kuwa ni mtu wa maana. Endelea kutufuatilia tena kwenye vipindi vyetu. Jina langu ni Pastor Yona. Ninakushauri tena, kama unahitaji ushauri ama maombezi kwa namna yoyote ile, unaweza kuwasiliana nasi kwenye namba ambazo zinapita hapo chini ya skrini yako, na Mungu atatubariki na kutupa hatua nyingine tena.